Na tulikuahidi tukirudi jumbe yako tutaisoma, lakini pia ni wakati wa kilinge huu hapa ambapo Dati kama kawaida na kilinge chake. Lakini usisahau pia kwenye chungu tamu leo mambo ni konki. Ehe, uko naye Teddy. Muta tafadhali.
Yaani muta.
Yes, kwa hiyo endelea kuwa nasi, bado mambo ni mazuri kwenye busati hili unalolisikiliza kupitia redio yako Magic FM. Wanasemaje kwanza wanajopo?
Wanasema da, hiyo mada imenikosha sana. Ni darasa tosha kwa mabinti wanaochipukia. Nzuri sana. Wewe leo unataka kuliharibu na masindano sijui madawa, ina maana unamkosoa alikuumba. Mwisho wa siku kalio moja linakuwa kubwa moja dogo, hata kutoka nje unashindwa kwa aibu. Christina Hugo kutoka Kigamboni, shimo la mchanga.
Asante Christina.
Anasema jamani, haujiamini mpaka unatumia dawa, acha ujinga huo. Haya matumizi mabaya ya pesa hayo. Anaitwa Hassan Likoma kutoka Mipeko.
Hassan Likoma. Okay.
Anasema mko vema sana hapo mjengoni, napenda James. James Zuka mtunzi wa wimbo bora kutoka Tandika.
James Zuka wewe.
Anakuambia unajua wanawake hawajielewi, mwanamke akiwa na kifurushi raha kwa mwanaume hamna. Naitwa Dula Kiangaike Kibaha Sagali huyo.
Haya, tuenzetu kwenye nani? Twende kwenye nini?
Kilinge.
Kwenye kilinge kwanza.
Kilingeni. Kilingeni.
Alianza kunipiga kuanzia saa 7 hadi saa 9.
Kwa hiyo mwalimu alivyokupiga jumla fimbo ngapi hizo?
12.
Kilingeni.
Kwanza dada huyo kijana ni mpole, ukiambiwa kafanya hili tukio ukubali.
Kilingeni.
Walivyompeleka hospitali akawa kashafariki muda mrefu, vikachunguzwa kutoka.
Kilingeni. Kilingeni na Dati.
Kilingeni. Kilingeni hapa na Dati. Leo haya mambo ya
Leo bwana, mambo yamekuwa mambo. Kwa baadhi ya kwamba wakutanaga katika mahusiano yao huwa hawapimi afya zao. Wanavamia. Japo tunashauriwa.
Tunashauriwa kupima.
Watu wengi wanakimbilia kwanza mambo mengine. Labda ndugu zangu, dada amemkuta huko. Yamemkuta huko Magomeni Sunna kule Jangwani chini kule. Dada amebebezana na huyo mtu, waliachana miaka miwili akaja kukutana tena. Wakachukuana ameenda kuishi. Kumbe yule bwana ameathirika, hajamwambia mwenziwe.
Miaka miwili iliyoachana nayo, unajua alikuwa na nani, anapita wapi?
Hapo sasa. Lakini baada ya yote tusimalize uondo tujue alizipataje, alijuaje juaje kwamba ameathirika na ilikuwaje.
Haya.
Tumsikize mwenyewe mlengwa.
Mimi naitwa Mariam, nimetokea Arusha. Mwanaume alinitumia nauli kwa nia ya kuja kuishi naye. Baada ya kuja kuishi naye, nikaja kugundua mwenzangu mgonjwa. Nilikuja kugundua kwa sababu alikuwa anameza vidonge. Na nilivyomuuliza alikuwa anakataa. Mwisho wa siku mimi nikaja nikagundua kadi.
Mlikutana vipi na baba ambaye unaishi naye sasa hivi?
Alinipigia simu mwanzo, nilimpaga namba yangu ya simu, tukaja tukapotezana, lakini alinitafuta.
Kutana wapi yani?
Magomeni.
Na kutana mkapeana namba. Ndio akasema akakutafuta
Muda mrefu. Maana yangu ya kwanza ilipotea na namba alikuja kwa mdogo wangu. Hiyo yani sasa ndio hivyo, mimi nikachukua jukumu la kwenda kupima, nikakuta sina maambukizi, basi ndio hivyo. Ila sasa mwenzangu mara nyingi wanalazimisha, ila mimi nimekataa. Nilivyoona vile vidonge nikamtafuta mtu mzima nikamuonesha, ndo akasema hivyo ni vidonge vya mtu mwenye ukimwi.
Na yeye hata siku moja hajawahi kukuambia kwamba ana ukimwi?
Hapana, hajawahi kuniambia. Ile kadi nikaichukua, ndo nikamletea dada huyu. Dada akaniambia hii ni kadi ya mtu mwenye ukimwi. Nikamuuliza tena akakataa. Nikabidi mimi nichukue jukumu la kwenda kupima. Nilivyoenda kupima mimi nikaambiwa mimi ni mzima, ila daktari alichonishauri akaniambia kama kweli yeye anameza dawa, mshauri mwambie aendelee kumeza dawa kwa usahihi. Nikamwambia sawa. Nikarudi tena nyumbani kuja kumuuliza, akanikatalia. Na baada ya kugundua ile kadi mimi nikaa niko nayo, akaja akaiiba, sijui alikopeleka.
Na ulivyomwambia alisemaje?
Nilivyomwambia alikataa kabisa. Mpaka sasa hivi amekataa, na bado nilikuja nikavikuta tena vidonge vingine vingi tu ndani.
Anasema vidonge vya nani?
Anasema kwake anameza anaumwa kifua.
Mmebahatika kupata naye mtoto hujabahatika kupata mtoto?
Sijapatikana mtoto.
Kwa hiyo mna miezi au mna mwaka?
Mwezi mmoja kama na wiki 2.
Na wewe una ndugu au una ndugu?
Mimi hapa sina ndugu. Ndugu zangu mkubwa yuko Gongo la Mboto na mdogo wangu mzaliwa yuko na
Shirikisha jambo hili.
Nimemshirikisha tu
Akajibu
alichoniambia tu, akaniambia nitafute tu chuo.
Nikamwambia sasa mimi sina hela ya kwenda kupanga, rudi nyumbani. Akaniambia hapana, hivyo.
Wazazi wako kijijini umewashirikisha hujawashirikisha?
Hapana, sijashirikisha, wala sitaki wajue chochote kinachoendelea juu yangu.
Na uliwaga kwamba unaenda wapi ikiwa ulipokuwa unakuja huku?
Niliwaga kwamba ninakuja kufanya kazi ya kuuza viatu, na nilipofika huku mwenyeji wangu hakupatikana tena. Ndo nikakutana sana, nikaamua kumpigia huyo hapa.
Yaani kwamba ulitoka Arusha kuja hapa kwamba uje ufanye kazi za ndani, si ndio?
Ndio.
Ulikuwa unahitaji nini, msaada gani ulikuwa unahitaji upate kusaidiwa kutokana na ile ambalo limekufika?
Mimi nilikuwa nahitaji sehemu ya kuishi na nifanye kazi. Yaani kazi yote mimi nitakayopata tu nitafanya ili niweze kuishi na mwanangu.
Mwanao babake yuko wapi?
Babake yuko Arusha.
Anajua kwamba uko huku na mtoto wake.
Ndio.
Ulimwaga vipi?
Nilimwaga kwamba nakuja kufanya kazi.
Anajua kwamba unaishi na mwanaume.
Hapana. Babake mtoto alinikataa. Ndio maana mimi nikachukua jukumu la kuondoka na mwanangu.
Dada, habari yako?
Salama za leo.
Salama. Uligundua vipi kwamba hizi ni dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi?
Yaani katika ugunduzi wangu, mara ya kwanza huyu binti alikuja akawa analalamika. Alinilalamikia kwamba dada, huyu mwanaume naoishi naye simuelewi. Nilimuuliza umuelewi kivipi? Akasema anapoamka asubuhi kabla ya kuondoka huwa anameza dawa. Alipojaribu kumuuliza kwamba hizi dawa ni za nini, alimjibu kwamba yeye alikuwa anaumwa kifua. Kwa hiyo alienda hospitali ndipo alipompatia hizo dawa. Kwa hiyo ikaja ikaenda kama wiki, yule mwanamke akaja akakuta kadi. Nikamwambia ni vizuri hii kadi ukae naye kwa kama ushahidi. Kipindi alipokaa naye ile kadi kama siku mbili, yule mwanaume akaanza kuitafuta kadi yake. Ameitafuta akaja akambana, nipe kadi yangu, nipe kadi yangu. Ndipo alipoamua kutoa ile kadi. Alipotoa kadi, sasa mwanamke hakuacha upelelezi. Kama siku mbili tatu akatafuta, akakutana na hizo dawa. Hizo dawa ameziweka kwenye vipakti vya kuwekea dawa za kawaida, alafu huwa akilala anaweka kwenye mfuko wake wa suruali. Ndipo alivyokuja kuzitoa na kuangalia na kukuta kweli ni dawa anazotumia wagonjwa wa virusi vya ukimwi.
Haya, tumemsikia mwenyewe akielezea hapo mwanzo, na huyu wa pili sasa hivi ni jirani yake ambaye alipelekewa zile dawa kwenda kuzitambua. Na ni vipi vidonge gani hivi, maana watu wengi waga havijui.
Kwamba vipi naona mambo haya
Na ile kadi ni ya nini, akaambiwa kadi ya kitu fulani. Udada ndo alimfafanulia kwa ukaribu, akamuelezea.
Kamuelezea sasa.
Yote yote bwana, mimi sikuchoka, ikabidi nifike kwanza kwa mjumbe. Unajua huwezi kufika sehemu bila kwenda kwa mwenyeji wako.
Na mjumbe sina mwenyewe anajua watu wake.
Na mjumbe ndo anawajua watu wake wa pale, na nilimfika nilimpata mjumbe, na mjumbe naye hiyo kesi pia ilimfikia pale. Na alithibitisha kwamba imetokea, na hapa tumsikize mjumbe. Habari?
Safi tu, habari ya kazi.
Salama. Ulipokeaje hili swala la mwananchi wako?
Mwananchi wangu alikuja, ilikuwa kama ni siku 4 zilizopita, alikuwa amefua. Katika kufua kawaida huwa wanawake wanapenda kupanga nguo zao. Kwa hiyo katika kupanga nguo akakutana na vidonge vya ARV. Anakuambia vilimshtua kwa sababu hakuelewa ni nini, lakini aliendelea kupanga nguo zake. Kadi anavyoendelea kupanga nguo akakutana na kadi, ile kadi ambayo wanatumia kwenye kwenda kuchukulia dawa. Akaona kadi na jina la mwanamume wake akashtuka. Yani alivyoona tu ile kadi na jina la yule mwanamume, yani aliacha kupanga hizo nguo, akaja moja kwa moja kwangu mimi mjumbe. Akawa analia ananielezea kwamba bwana, mimi historia ya huyu jamaa nilikutana naye muda mrefu, lakini katika kukutana naye tukapotezana takriban sijui nadhani miaka 2 au mwaka mmoja na kitu. Kwa hiyo baadaye yule mwanamke alifanya jitihada za kumtafuta huyu jamaa, lakini alifanikiwa kumpata jamaa, akamtumia nauli, ndo wakaja kuishi wote huku. Kwa katika kuishi wote mwanamume hakumueleza uhalisia wa yule mwanamke kwamba yeye yuko na hali gani. Kwa hiyo mwanamke alipogundua vile, alipokuja kwangu mimi nikabidi nimtulize kwanza kwa ajili kwamba tayari ameshapata hofu. Kwa hiyo nilimueleza, nikamwambia kukuambukiza ni vigumu, labda kuwe kuna michubuko. Alinielewa. Kesho yake akaenda kupima. Akarudi na majibu akasema yuko salama, lakini ameambiwa akae ndani ya miezi 3 arudi tena kupima.
Hali ilivyokuwa sasa hivi tangu aliporudi kupima, hajakuletea changamoto yote ambayo anakutana nayo kupitia kwa mumewe?
Changamoto ameleta kwamba mwanamume anahitaji tendo, atakaporudi ofisini mwanamume anataka kumuingilia. Kwa hiyo wanakuwa kama wanashindana. Mwanamke staki, mwanamume anataka. Na mwanamke alivyokuwa ameona zile dalili za mwanamume wake, hakumueleza mwanamume kwamba mimi nimekutana na 1 2 3 4 5, hajamueleza, amemficha. Kwa hiyo mwanamume anaporudi yeye anataka
Kwa na ugomvi baina ya mke na mume.
Nyingine mwanamume sasa hivi hatoi, anajua mwenyewe mwanamke atakula wapi, atafanya nini, yeye anajua mwenyewe. Kwa hiyo ndio hilo tatizo.
Haya, jamani mnaokutana na watu kwa barabarani, ndugu zangu wake kwa waume, jamani mkapime.
Kwa hiyo ngoja niulize kwanza, kwani walifunga ndoa?
Hawakufunga.
Wameishi tu kawaida.
Wameishi, wamebebana wenyewe.
Na Yesi anasema na ndugu zake wako wapi na wapi na wapi?
Chanika sema nafikiri na wapi Gongo la Mboto amesema pia amewashirikisha. Sasa hao pia wanakuambia wanaishi chumba kimoja kimoja na waume zao, hawezi kwenda kukaa pale.
Wanaume zao, okay.
Hawezi kwenda kukaa. Kwa
Na mume ni kwamba ushirikiano inapoonekana hapa kama mwanamume ambaye ni mwanamume wake alikuwa naye hampi ushirikiano katika swala ambalo lipo.
Na
Na pia mara nyingi ambapo tukienda kupima afya zetu huwa tuwashirikishe pia wenza wetu, si ndio? Kwa hiyo sasa yeye amempata huyu, anyway, ana sababu zake pengine za kukaa hivyo, lakini hapa ni kushirikishana. Umeona? Kwa sababu ina maana wakishirikishana wakaenda kwa wataalamu wa afya wangewapa ushauri wa jinsi gani ya kuishi.
Kweli. Kwa sababu watu wa design hiyo hapo.
Yani wao wataalamu wenyewe wa afya wenyewe wanaelewa jinsi gani ya kushauri, jinsi ya kuishi kama situation ni hii. Umeona? Kwa hiyo ina maana huyu bwana mkubwa tu angetoa ushirikiano kwa mwenzake ili wafikie pazuri kama anampenda. Maana wataalamu wa afya tunao.
Wengi sana
Wamesoma kwa ajili ya kutusaidia kwenye swala hili hapa, na elimu inatolewa kila
wanaelewa mambo hayo. Kila siku.
Siku.
uchwao. Kwa hiyo ina maana ni jambo ambalo wangetakiwa, kama kama unapenda si unamlinda mwenzako, mngeishi vipi? Yani kwa sasa utaalamu kwa wataalamu wenyewe sasa wangewapa jinsi gani ya kuishi.
Ya kuishi.
Lakini sasa ushirikiano kwanza alipoficha tu ni kwamba alikuwa hataki mwenzake ajue, ina maana anamficha nia yake ni nini kwa mwenzake?
Mwana,
Maana ni yake hapo kwamba ni kwamba yani ni yake hapo inajulikana.
Ni nini kwa mwenzake? Maana sasa wewe kama unataka
Ni yako ni mbaya.
kwa sababu huwezi kuficha.
Maana umpendi huyo.
mbona sasa na bado still unamlazimisha? Kwa hiyo nadhani dada pia anatakiwa tu ajiongeze.
Na bado yani unaulizwa unakataa.
Na pia akabadilisha ile cha kuwekea dawa akaweka kwenye za kawaida kama ni paracetamol sijui vitu gani kaenda kuweka mule.
Dada tu
Kwa sababu asijulikane. Kadi pia umeenda kuificha.
Yani all in all ni mashirikiano tu kati ya wao wawili.
Hapa tunasema kwamba unapokutana na mwenzako jaribu kumshirikisha kwenye kila jambo lako, usimfiche.
Simfiche, zake ni yako ni nini sasa? Sasa hujamwangamize mwenzio kweli.
Ah.
Haya, tunaamini utafikia pazuri. Twende kwenye chungu tamu.